Kuna container hapo kama 21 za mitambo mbalimbali ya kiwanda hiki ambacho leo nimekuja kuona shughuli za uandaaji wa msingi, ujenzi wa msingi unaendelea. Na uliniambia kwamba kuna kukwama kwama kidogo. TRA hawajamaliza hilo. Katibu mkuu uko hapa wa wizara, waziri wa nchi wa ofisi ya waziri mkuu ambaye pia ndio anasimamia NSSF na mradi huu, waziri wa fedha ambaye ndio mwenye mamlaka na TRA, wakae kwa haraka watatue matatizo yao. Tunataka makontena yote yaondoke yaje hapa, kiwanda kijengwe. Hakuna jambo ambalo litakwama hapo. Mitambo imeletwa kwa ajili ya kuja kujenga, kama kuna kodi zitambulike, zilipwe, halafu mitambo iachiwe. Ule ucheleweshaji usiokuwa na muhimu hatutaupa nafasi. Kwa hiyo katibu mkuu fikisha salamu, na mheshimiwa naibu waziri mfikishie waziri salamu kwamba yeye na waziri wa fedha wakae kwa haraka, wafanye maamuzi ya kutoa makonteina, taratibu nyingine ziendelee ili ujenzi hapa usikwame. Na kwa kufanya hilo, bodi haitapata hasara kwa mkandarasi huyu kwa kumcheleweshea hatua zile alizojipangia za ujenzi wake. Kwa mkoa amenidokeza kwamba kuna wakulima wale wa pembeni, outgrowers. Ah, kumbe mpo. Oh, vizuri sana. Nataka niwahakikishie kwamba miwa mtakayolima itauzwa hapa. Jipangeni sasa kupata maeneo mazuri ya kulima miwa. Hii ni fursa kwenu kwa sababu ardhi iliyopo mahali mlipo ni mzuri kwa miwa. Waambieni waliobaki kwamba fursa ya kuongeza uchumi wa mtu mmoja mmoja kupitia kilimo cha miwa ipo, na kwamba serikali imedhamiria kuhakikisha kwamba uchumi wa mtu mmoja mmoja unaendelea. Nimesema hayo jana kwa wakulima wa zabibu, nimesema hayo jana kwa wanaushirika waliokuwa wameanzisha kiwanda cha kusaga zabibu na kuwasisitiza sana walime zabibu. Leo nazungumzia miwa. Muone kabisa namna serikali yetu chini ya rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ilivyodhamiria kuhakikisha kwamba kila mwananchi anapata kukuza uchumi wake.